Tunaelekea hadi katika kaunti ya 33 ambapo waziri wa elimu Migos Ogamba amesema kuwa serikali italipia ada za mtihani na kuwataja wanaoeneza uvumi kwamba serikali imeondoa ufadhili huo kuwa ni waongo.
Naam, akiongea wakati wa hafla ya kutoa zawadi katika shule ya sekondari ya Ole Tipis katika kaunti ya Narok, waziri alisema serikali imetenga shilingi bilioni 701 kwa sekta ya elimu kuhakikisha kuwa masomo yanaendelea shwari katika taasisi zote za elimu.
In the budget of 2025-26, we were provided with 28% of the budget, a total of 701 billion of the 4.2 trillion budget that was passed. So we are doing everything possible in the sector to ensure that the issues that are there are being resolved one at a time.
In the policy ambayo ilipitishwa 2015, examination is free kwa sababu serikali wanalipa examination fee, na hadi sasa hiyo policy hatujaondoa. Kwa hivyo hawa watoto waregister tu exams, serikali inalipa mitihani.